Ripoti.
Sasa wewe kumra mama yake sura yenyewe kama kichuguu. Ye, unakaa hapa eti mtoto wa kike unajiita Gen Z, unavaa kitenge kama kibibi cha mwaka 1930. Hizi zama za vitenge tulishatoka, hizi zama tumeziacha Facebook. Simumwambie mwanamke mwenzenu jamani, mwambieni hizi zama za vitenge zilishaga isha, hadi wamebaki na ni wachache sana kule Facebook. Yaani miaka hii ni kuna mtu akuvaa, kuna Gen Z anayevaa vitenge hivi hivi, cheki kilivyovaa. Kumbe mama yake. Yaani kuna mtu maisha yake ni anateseka kabla hajateswa. Sasa hii umbwa iliyotuchukulia ndugu yetu, yani yeye yenyewe ndio inateseka kuliko ndugu yetu aliyoko jela. Yaani huyu anaonekana anateseka, ni anaonekana anahangaika na hii dunia kuliko hata Afrikana. Serious, trust me, niamini ninachowaambia. Mtu uje udange, uende vitambaa vyeupe huko umejifunga sijui umejifunga vikuku 30 mwilini. Sura yenyewe pua zimeziba. Pua ni kubwa alafu limeziba. Sasa la nini? Kuna maana gani? Kuna uhalali gani wa kumiliki pua alafu alifanyi kazi? Ukimkuta sasa amelala, kuna jamaa lililomuopoaga hilo jamaa hilo liloko linanisimulia kwamba alimuopoa akamnunua akaenda naye guest, eti likichukuliwa na usingizi si pua limeziba. Anapumulia mdomo. Linapumulia mdomo ni fuu fuu, yaani utazali ni wa hasira. Amezimia. Kuna siku niliwaambia huyu mtu tukae naye mbali, ana roho mbaya tokea kipindi cha One Love. Sisi kipindi cha One Love na Boke, sisi tulimjua na roho mbaya. Tulikuwa tukipanda live yake hatujisikii kama tuko nyumbani. Tukabidi tuiache live yake tukahamia kwa One Love. One Love akawa anapata nyomi ya watu mpaka 2000. Boke ana watu 30, ana watu yaani akijaza sana ni watu 80. Watu tulihama kwake, wakina Sama, wakina nani, wote tukahamia kwa One Love. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ni anataka aabudiwe. Sasa ukikuta sasa linavyolalamika, bibi, vilivyokuwa bakabadi kule, mlikuja bagereza, mlikuja hata kudioda, kudalia kuja na bucha wa sabuni, kudalia kuja hata na aliyeniletea hata chumvi, mliniletea hata tight, kuna aliyeniletea hata chupi ya kuvaa.
Mm? Tayari. Sema mwezi mmoja tu.
Mnakuja sasa hivi au mnadioda, mnaanza kusema sijui didi didi, bibi msije kwenye live yangu naongelea mambo bibi ya maisha na mihangaiko.
Eh, kitambo bwana. Lazima hata anaisubiri kama nini.
Bibi live yangu haiongelei mambo ya harakati.
Yake bwana apewe kabisa.
Sasa kama live yako haiongelei mambo ya harakati na sura yako kama imekanyagwa kanyagwa, nini unatufatafata?
Mm. Atulie bwana, watu wapige starehe kwanza.
Ni kwa nini unatukamatia ndugu yetu? Unaenda kumchomesha ndugu yetu. Kama wewe mambo ya siasa umeona ukae pembeni. Hii sura ni bora ungetandikwa shaba.
Mm.
Yaani wale waliokufa ulistahili ufe wewe. Yaani wewe ulitakiwa usichukuliwe ile siku.
Okay.
Ulitakiwa utandikwe shaba. Ni polisi na wao wasenge watu wanachagua wanaua watu ambao hawana maana na wanakuja kuacha majitu ambayo alitakiwa yafe. Huyu alitakiwa atandikwe shaba. Yaani ni bora hata Shehe Majini, Sharifu Majini, sijui na wengine wangeachwa salama, akafa huyu.
Eh, wangu mimi namshukuru sana.
Kuna uhalali gani? Ana umuhimu gani kwenye hii dunia au kwenye hii nchi yetu?
Mbaya
Ana roho mbaya, sura hailipi. Ni anawekaga filter.
mbaya.
Mimi namuonaga anatumia filter karibia 30, lakini sura namwambia bado.
Mm.
Unasikia Saudi Arabia? Ni anajiweka mafilita ya kutosha, lakini maskini wa Mungu, sura namwambia bado. Kila filta anaitumia, sura inamwambia bado. Endeni kwenye akaunti yake muone, ana filta 1000 na sura inasema bado, weka nyingine.
Mm.
Na huyu inatakiwa tumsambaze kwenye mitandao yote ya kijamii kwamba anatafutwa, donge nono hata la milioni 5 litatolewa.
Awe hai au asiwe hai.
Umesikia? Umesikia ka Tanzania? Huyu yani huyu yani tumpe tu ukweli wake, tuachane na hiyo nini. Sawa, ngoja ngoja nitakudm.
Ukweli
Sema sina sehemu nyingine.
haya. Hii takataka inatakiwa isipumue. Kwanza inatakiwa akimbie kabisa hapa. Mimi nimesikia yako mengine ya kila Selemani. Selemani litoto la kiume lina umvi. Yaani unajua sisi wanaume tunaotaga mavuzi mpaka huko nyuma. Mtoto wa kiume ana mavuzi mpaka kwenye mkundu.
Sasa wanasumbuana nayo.
Lakini unakuta amekaa pale anaongea mpaka mishipa inatoka.
Sasa tena hapa kuna nayo namba yake.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aidha ni polisi au
Kuna nayo sijui hii Mirinda hiyo namna
Picha hapo.
katumu au ni UV CCM.
hiyo. Kuna ingine pia jana tunaiba wacha hivi.
Yale mnaoona anaongea pale, anaongea pale kwa sababu ana malipo.
Na kwenda kusumbua na mtoto.
Haongei pale tu kwamba anaongea tu. Maana yule msenge Selemani alikuja anasema anataka vijana 30 apange nao jinsi ya kuyakwepa mageti mageti
Sasa hii kutoa faida wake.
Na hii ya
7 ya Ikulu. Mimi nikasema huu mchezo huyu msenge anataka watu 40 wa nini? Sisi tunataka watu milioni 70 wote tutoke tuandamane.
nitatoa yangu, nitaweka yako.
Yeye anataka watu 30. Anajua kwamba kwenye hii live yetu, kwenye hizi movement zetu tunaweza tukafika watu 40 ambao tunapiga nondo za kushiba.
Ya hizo gallery.
Kwa hiyo anawataka wale wale 40 ili akafanye nao eti movement jinsi ya kuvunja mageti ya Ikulu, tuingie Ikulu asubuhi na mapema.
Sasa umeconnect direct na email yako ambayo ya simu.
Nikawaambia hakuna, hii ni takataka, hii polisi, kama sio polisi hii ametumwa, huyu ni UV CCM.
Bana kompyuta bana mchana na.
Tunataka nchi nzima wananchi watoke waingie barabarani.
Hii bana iko na kamera tena sasa hii ni Apple.
Hii takataka yenyewe inakuja inatuambia nipeni vijana 40 tu tutakomboa nchi.
Apple iko na kamera. Iko
Nikasema hiki kisamvu hiki hamna mali hapa, hiki kisamvu hiki, haya matembere haya UTI huyu katumwa huyu.
kama hana kama hii. Sema ni jeli. Kuna hii kamera yake.
Mimi niliyasanukia mapema. Unajua majinga majinga haya mimi na wahi kuyasanukia kama mnakumbuka.
Sasa Hizo zinatumika na wale majaji kufanya nini online court.
Haya majinga mimi najua kuyapangua.
Kama
Kwa sababu gani? Roho zao na maneno yao, matamshi yao huwaga yanaonekana.
hii hapo sio?
Hebu angalia hili liboki.
Sasa hii na iPhone iko sawa.
Hebu angalieni hilo pua lilivyokuwa kubwa.
Sana hii mic yake haiko.
Miwani imewekwa pale paki imening'inia kwenye hilo pua. Alafu eti alifanyi kazi.
Lakini
Sasa ujinga huo. Huo ni ujinga sasa. Huo ni umbwaje?
napiga picha kwa
Upewa pua kubwa kama makalio alafu alipumui. Sasa.
Napiga picha hapo.
Mambo badi sasa hii.
Haya jamani, mtap tap.
Wale ajipange huko.
Boke we mbwa. Naomba huko ripoti zako ziwe nyingi. Pambana, changamka, unafeli wapi ndugu yangu? Ripoti ya kwanza nimetuma nimeapili, imekataliwa. Nini eti imekataliwa? Imekubaliwa, wameifuta. Kwa hiyo nataka nikwambie ripoti tena, kwa sababu mimi hapa nakusubiria wewe unishushe. Kama wewe hujanishusha mimi siwezi kushusha mtu. Siwezi kushusha live. Umesikia wewe malaya, wewe mbwa wewe, wewe muuaji wewe. Mtekaji. Mbona uchangamki? Hem, changamka. Tutap tap jamani, tutap tap. Boke anachangamka huko kunini kuripoti. Anajiona hapo jinsi alivyokuwa na kichwa kama Molapa. Amolapa yenyewe nitakuwa namkosea mzuri mwenyewe kaka watu handsome. Wewe Boke amuingia Molapa.
Mlioko hapa chini jamani, someni hapo kwa juzo kesi za Afrikana hizo hapo tatu. Hizo hapo chini zimeandikwa, zisomeni hizo ndo kesi anazokabiliana nazo. Sasa nyinyi wanaharakati hapa chini hapa comment mtajiuliza, je, huyu dada ni kweli hizi kesi alizopewa ni sahihi? Kesi hizo hapo chini tumeshajua kesi zake ambazo anakabiliwa nazo, hizo hapo chini zimeandikwa, zisomeni. Kwa sababu tukiongelea tu kwenye kesi hiyo hapo kwa kesi ya kumiliki na kudhamini TFF, yani ni kosa mliombandikia.
Yaani nimeingia wiki moja tu nikaenda pale
Ana uwezo gani?
Yeah, kwa sababu
Kwa kipato gani? Black Woman zima mic.
Black Woman ni nani huyu jamani? Nani kampandisha?
Black Woman, hebu ongea, ni nani?
Kwenye kasa pale, sio kasa.
La kasa. Jana nilikuwa namsimulia press hiyo la kasa.
We Black.
Umeona? Kwa hiyo unaponiambia.
Msipandishe watu sasa hivi ambao hatuwajui jamani.
Mimi sijapandisha, sijajua nani atakapandisha.
No.
Nani
Embu ngoja hebu
Wanamshusha kaka
Wakanda,
kwanza Miami ni
Tanzania.
Wakanda.
Miami washa mic. Tanzania msubiri. Miami washa mic.
Miami mwenzetu huyo toka zamani, sema kuna muda alicherepukaga karudi nyuma.
Okay.
Naombeni watu wa tap tap, nimeshushwa.
Sikiliza, hebu nisikilize bwana Mtanzania. Tena nilikuwa nakutafuta wewe sana ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, najua nimehama mji sababu kuna tukio litokeaga Mbagala, tena ulikuwa wa kwanza kulitangaza wewe mwenyewe. Sasa ile tukio liliniletea mashaka makubwa. Yule askari aliyotolewa Koromeo, kama unakumbuka. Hatukutaka kusema ukweli wake na nini, lakini hawakutangaza, lakini kuna jambo baya lilitokea sana. Kwa hiyo kidogo liniletea utata. Kwa hiyo nikaamua kwanza kutoka kwanza. Nilikuwa mikoani huko. Sasa nimerudi, ndio maana mtandao ulikuwa siku karibu miezi miwili. Sikutaka kusema kwa sababu ndani ya watu kama sita hivi tulilazimika kwanza kubadilisha mazingira, na kuna mtu mmoja alitaka kuleta vurugu na sisi tukamfuanizia na tumempa onyo, hatujamuua. Na sisi tuko sio watu wa kawaida, tuko ndani kwenye taifa letu, tuko ndani, na ndio maana tunasema sivyo vile ambavyo wanavyotegemea. Huku chini kuna mambo mengi yanakuja kutokea ambao hawataamini.
Kaka Miami, hongera sana. Hilo tukio nakumbuka na tulilipromote sana baada ya kufika hapa. Sasa hivi tuna kesi nzito ambaye hii takataka iliyoko hapo yenye mabrichi na kuna takataka zingine ziko pale zinamsapoti, wameunda grupu kwa ajili ya kumkamatisha sister wetu, dada yetu kipenzi ambaye ni Afrikana. Yani imagine Afrikana yuko jela, yuko mahabusu huko, lakini ana amani kuliko hawa wasenge ambao wako wanateseka, wanahanyihanyi nafsi zao. Huyu kuma huyu aliyoko hapa na mabrichi huyu ambaye apumui vizuri huyu inatakiwa tumtafutie namna. Na kuna fara nyingine najiita Wanu, kuna nyingine Sulemani. Haya maumbo haya yanatakiwa tuyatafutie namna, ni lazima hata limoja lipatikane, lazima. Inchi ishakuwa mbovu, yaani ikifikia hatua mtu alikuwa mwanaharakati, alikuwa ndo mwanzilishi, akatumwa kuja kuanza kutukamatisha mmoja baada ya mwingine. Huyo mtu kama anaishi hapa hazungukwi na mapolisi masaa yote. Huyu mtu anatakiwa awe adui wa taifa zima, yaani kabla ya CCM msaliti anatakiwa awe adui wa taifa zima, alafu CCM itaendelea kuwa na maadui. CCM ni adui wa taifa zima, lakini huyu msaliti eh?
Mtanzania. Mtanzania.
Naam.
Sijui nikupe kodi gani afu utanielewa. Sijui ni kweli.
MDM kama umemfollow MDM.
Poa, ngoja nimwandikie kwenye dimu yake ili aelewe.
Haya, hamna shida, hizi takataka lazima tuishi nazo. Sasa kuna hii haya maumbo kumbe yako hapa chini, muyamute yasi comment yenyewe yakae hapo yatusikilize, yakae hapo yasikilize yanavyoshonwa na sio kushonwa tu, tutaelewana. Yaani nyinyi mnakuja kumkandamiza mtoto wa kike.
Hebu ni nani follow back ni kuandikia hapo mara moja. Au juzo mnanili muandikie Mtanzania, mpe information ili aelewe. Wakati Mtanzania anaendelea kupewa information kwenye inbox, jamani, kesi zinazomkabili mwenzetu, rafiki yetu, Mtanganyika mwenzetu ni hizo hapo chini hizo zinazoandikwa kama mnavyoona. Kesi za Afrikana namba 1 kuendesha uhaini, namba 2 kumtishia mtu maisha. Hiyo namba 2 ni Boke huyo, kumiliki na kuthamini TF. Hizi kesi mbili ni Boke alizompeleka nazo, lakini ya kuendesha kuendelea na uhaini hiyo hapana. Ila hizi zingine huku mbili za kumiliki na kudhamini TFF, hii ya kudhamini TFF, hii ya kudhamini TFF. Jamani, nyie wanaharakati mnamfahamu Afrikana. Je, anaweza kumiliki msitu? Kwa mtazamo tu mkimwangalia Afrikana anaweza kumiliki msitu?
Anaweza kumiliki TFF? Mtu ambaye mlimshikilia mkamwachia akiwa na kosa ni kwa muda mchache sana.
Oh, ile alipiga
Huo muda mchache katoa wapi pesa ya kumiliki msitu? Mtu ana kiwanja cha kujenga nyumba, anawezaje kukodisha msitu?
anafanya makosa.
Jamani, mapolisi wa Tanganyika, mmekosa ushahidi. Msilokote ushahidi kwenye mitandao. Msilokote ushahidi wanayeongea TFF mkaenda kumbandikia Afrikana mkasema yeye ndo kikosi chake. Sisi hatupo na Afrikana na hatumjui.
Ni nini?
Hayupo kwenye TFF. TFF ni wengine kabisa.
Labda hata ni ya Dan.
Wengine. Kwa nini mnaenda kumpa kesi ambayo sio? Mnaenda kumbandikia kesi kubwa kama hivyo. Anaweza kumiliki TFF? Ni kitu rahisi kumiliki TFF, kumiliki msitu? Mmemchunguza, mmekosa ushahidi, lakini watu wako si tukiongea wanachukua vipande vya klipu wanaenda kumbebesha kwamba ndo wanaenda kumsikilizisha hawa ndo TFF. Mbona bado wanaendelea kuongea? Sisi tunaongea kama sisi, hatuongei kwa sababu ya Afrikana. Afrikana si TFF ijulikane, hajawahi kujihusisha, hajawahi. Ni wapi nyewe mlipomkamata alipoandika mimi ndo TFF au niko kwenye kundi la TFF au wapi kasema mimi ni TFF nahusika na TFF? Wapi? Hamna ushahidi uliokamilika. Mnalokota ushahidi kwenye mitandao.
Sawa.
Yaani polisi mmekosa uchunguzi wenu wenyewe.
Sawa.
Mmehakikisha uchunguzi mmeuangalia hakuna.
Sawa.
Mnalokota ushahidi kwenye mitandao ili mumbebeshe.
Sawa.
Taifa la Tanganyika, Watanganyika tupo hatarini sana. Kama mtu unapelekwa kituo cha polisi unaonekana hauna kosa, lakini ili ubandikiwe kosa ushahidi yani mtu yupo radhi anaingia kwenye mitandao anaangalia wanaongea, afu ule ushahidi anauchukua na kubandikia wewe. Unapewa ushahidi yani unapewa kesi sio yako, unalazimishwa ukubali. Yaani mimi sina uwezo wa kumiliki kikiwanja na uwezo wa kumiliki leo nani wa kumiliki msitu. Watanganyika, kuweni makini. Kuweni makini. Kabla ya kukomboa hili taifa inabidi kila Mtanganyika ajilinde. Kila Mtanganyika ajilinde. Hakuna aliyoko salama. Hatupo salama.
Niko naandika bango leo hii jioni napotoka ofisini nalibandika kwenye kuta za watu leo hii. Alafu naandika tu, naanza kwanza kujaribu. Anza na majaribio. Hali hapa kuna kuongea, tunaongea na vitendo.
Ni hatari kweli. Hakuna aliyoko salama. Leo hii unakamatwa, unakosa, unabandikiwa. Ndio maisha tuliofikishwa. Yaani mapolisi wanashindwa wenyewe kufanya uchunguzi wao, wanaweka doria kwenye mitandao ndio uchunguzi wao. Yaani wanarahisisha mambo. Watanganyika, jilindeni, jisimamieni. Kila mmoja yupo hatarini. Hiyo ndio serikali haramu ya Samia. Tukiwaambia hii serikali haitufai, tuamke tukakomboe taifa. Wachache mnaona kwamba sisi tunabwabwaja, kwamba sisi ndo tunaleta machafuko. Yakiwafika shingoni mnakimbilia kwetu. Mnaona sasa kama mwanaharakati aliyokopo Boke tarehe 29 live yake ndio ilikopo naruka, watu walitoka kwenye maandamano kupitia pia live yake, lakini leo kama msaliti wa wanaharakati. Sawa, umekamatwa, umetoka, umeacha. Sasa kwa nini uje uanze kukamata wanaharakati? Wanaharakati walioendelea, waliotaka kuendelea waache waendelee, waangalie pembeni. Haina haja ya kwenda tena kuwachomesha. Hamna faida yoyote unaipata. Ni bali tu utabaki kwenye midomo ya wanaharakati kila siku kukuongelea hapa, amke asubuhi, mchana unakunywa maji, unasemwa wewe, unakula chakula, unasemwa wewe. Hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni bora yule mtu anayekuja kwa siku moja kukuzuru kuliko anayekuongelea kila siku. Yaani ni bora mchawi anayekuloga Lakini kuliko kukaa kwenye midomo ya watu wakakusema.
Ni kama ni la bwanake hilo.
Kila Mtanganyika ana mdomo wake.
Baadaye.
Maneno yanayotoka kwa kila Mtanganyika ni machafu, ni mabovu juu yako.
Baba kwenda Nigeria sasa.
Sio kitu kizuri. Kwa kesi ngumu kumiliki msitu. Leo hii sasa tuseme huo msitu ukaonyeshwa uko wapi? Alikodisha wapi? Haujulikani ulipo. Ni maneno tu yamechukuliwa basi. Inatia kweli uchungu. Miami unaweza kuwasha maki ukaendelea au mwingine.
Asante, nilikuwa naongezea hapo Bonke, kuna kitu kimoja kikamatwa polisi. Kile kitu ambacho alikamatwa polisi ili wamwachie, hata kama alienda kutetewa pale mahakamani, wao kuna kitu kimoja mimi ninachokisema hiki, kwa sababu ni experience kidogo, nimefanya kazi huko muda mchache sana, sikutaka sana kukaa, ila nilikuwa sipendi sana kujiweka wazi, na kama mnakumbuka tarehe 29 tulikuwa tunahitaji kuingia kwenye mfumo wa kuwa na jinsi gani tutakavyowapokonya silaha kama ingetokea, lakini wakaja wakakanusha, jeshi la polisi wakakanusha, wakasema hakuna nani bunduki zozote au silaha zozote zilizoingia katika taifa letu. Tukawa tumedanganywa kwenye mfumo huo, tukaingia kwenye mfumo wa kutangaza sasa mafuta na vifaa vya kuwashia moto na nini. Laiti kama tungejua tusingepoteza watu wengi ambao tuliwaona kwa macho. Sasa wao wakikukamata kwa kesi hii, kwa sababu kesi hii wanajitengenezea kuogopesha watu wengine, na unapokamatwa, hata kama ndugu zako wataenda watajua huko huko, wao wanatengeneza mfumo wa kukuogopesha, na kuna vitu vingi ambavyo unaingiziwa kwamba usipokiri sisi wewe hatutakuachia na tutakufanyia kitu kibaya.
Nenda leta message
Utakapotoka nje utakaa miaka michache utapoteza maisha. Sasa kwa sababu ya mwanadamu aliyoingia kule tayari keshaingiwa na woga. Si wote ambao wana mioyo migumu ambao wanajua wameshajiamini kwamba mimi hata nikikamatwa basi potelea mbali, lakini siwezi kuasi wenzangu. Sasa Bonke, kilichofanyika kwa Bonke, kaingiziwa sumu ya kujitetea yeye ili awe uwayani, awe katika huru. Wale wote waliomzunguka pale sasa hivi ambao wanapanda kwenye rivu yake, mimi nimeenda pale nimesikiliza baada ya kukaa hewani. Kwanza rivu ya kwanza nilikutana na rivu yake, nikasikiliza wale wote ambao walikuwa wako na yeye, si wasaliti, bali wengi walioko pale ni wapelelezi, na wamevaa sura ya kuongea mambo ya uchi uchi ili watu ingie pale unaswe vizuri.
Oh, basi tupigane vita basi.
Sasa Bonke hapo alikuwa anasindikizwa, yuko kwenye shindikizo. Sasa shindikizo alilo nalo anaziweka sisi sasa kwa talisi tuanze kumwinda yeye. Yaani ndicho kinachofanyika. Yaani kumsema Bonke sio shida, tutamsema, lakini tunatakiwa tufanye kitu na yeye alindwe kama alilindwa Akova kule. Yaani alindwe na yeye wamwekee ulinzi, au na yeye aiame ili taifa, kwa sababu mara nyingi yuko kwenye mtandao, kumkamata kwake ni kudogo sana. Tunaweza tukachelewa kumwendea, lakini tutampata, kwa sababu haiwezekani awauzie aende kukamatisha wengine ambao kabisa hawawezi hata kubeba hata tone la nguvu ya mtu yoyote. Huyu uliyemkamata mwenyewe anahitaji msaada kwa watu, anahitaji kusaidika kwa watu, anaomba msaada amsaidie kwa ajili ya uchumi na maisha yake. Anawezaje akabeba kitu kizito kama hiki? Na TFF haiko kwa mtu mmoja jamani. Hivi waelewe kitu kimoja, TFF haiko kwa mtu mmoja. TFF sio kikundi cha mtu. TFF sio kwamba mtu kaandaa ni platuni fulani au ni kitu fulani ambacho kinaongozwa na kampuni au na mtu mwenye uwezo. TFF kila mmoja kijana Gen Z, yuwe ndani ya Tanzania, yuwe ndani, yuwe katika mkoa fulani, awe yuko nje, yoyote anaojua kwamba taifa hili Samahani, miungurumo, kuna kitu kinapita hapa. Yoyote ambaye anajijua ni kitu hiki, ni mtu aliona damu za wenzake, damu za rafiki zake, utumbo unatoka nje, watu wanapasuliwa miguu, wanapasuliwa utumbo, migongo. Huyu mtu ndio tunaosema kwamba ndio TFF. TFF iko ndani ya mioyo ya watu, haiko kwenye kikundi chochote. Hakuna mtu aliyeko msituni kusema anaandaa kikundi cha kuvamia. Tunachora vizuri. Muda wangu utakaoniruhusu kutoka mahali hapa, kwa sababu ninajua chochoro ni vingi ambao unaweza nikadondosha na watu wasinione mchana huu. Mchana huu Dar es Salaam hapa unafanya jambo lako tu vizuri mchana, tuna mtu asikugundue. Mimi naanza. Atokee na mwingine aanze, atokee na mwingine aanze. Sasa hivi kwenye mtandao wameanza. Nilikuwa kwenye laini kwenye nani moja tayari kuna dada kesha rekodi tena, muingie huko kwenye nani iko. Sasa hivi ni mdundo, ni kuongea, matangazo yaendelee kwenye WhatsApp, Facebook, YouTube, kila eneo lote ambalo mitandao ya kijamii yote inaonyesha. Tukitoka hapo huku panavamiwa na nchi kavu panavamiwa. Ili tunakuja kufika tarehe 7 mwezi wa 7, kitu kimeshakuwa chenyewe. Sio tunasubiria tarehe 7 ndio tunainuka, hakuna hiyo, tunaanza sasa. Kwa hiyo sisi tunakataa jeshi la polisi kuhusu mtu hatumjui. Alo, hatumjui. Kwa sababu ana uwezo wa kunishawishi mimi, ana uwezo wa kumshawishi Tanzania, ana uwezo wa kumshawishi wote wapiganaji ambao wako humu ndani, ana uwezo huo. Wanatafuta tu kubadilika, yani unambatizaje mtu mdogo kabisa yani ni kitu cha ajabu, yani inatisha hii nchi. Kudadeki hao watu wanaliwa nyama, tutawaramba nyama, tutawachinja, tutawara nyama, tutaandaa masufuria na kwambia tutachemsha nyama zao, tutawara. Najua mko lazima muingie tu kusikiliza tunaongea kitu gani. Aro, tulifanya mabaya kabla tujarudi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tulifanya mabaya mengi na tukuwahi kukamatwa hata siku moja. Mmetulazimisha turudi kwenye mabaya, sasa tutayafanya mabaya. Kwa sababu tunaongea tarehe 7 tunaingia, nyie subirieni tarehe 7 tu barabarani, lakini hamtaamini, nawaambia. Hamtaamini. Hamtaamini kitakachotendeka. Kwa sababu mmekazana. Sisi bana, mimi sio mwanasiasa, mimi sina chama. Na serikali haijawahi kunisaidia chochote tangia kwenye maisha yangu, nilipambana mwenyewe kama mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwanza nilizomaliza form 4 mimi nikaenda VETA. Serikali kunisaidia? Hakunisaidia. Serikali inisaidia nini? Labda ikawa nisaidia watu chuo kikuu kwenda kwenye mikopo isiyokuwa na nini hiyo. Sikilizeni niwaambie, si wote wanaoongea ni wajinga kama mnavyodhania. Tena wengi tuna mbinu zaidi. Kile mlichokifanya tarehe 29 kuwa watu ni kwa sababu mlitupoteza. Sasa hivi hatupotei. Mliutuma watu wakatupoteza. Mo tarehe 9 mkatuma watu wakatupoteza. Sasa hivi hatupotei. Tumenyooka hivi. Wewe mtu kwa mfano nimeingia ile Mo tarehe 9 alitokea mtu mmoja akaleta ramani ya njia. Anasema watu wangapi tukipita tunachora ramani hatuendi hivi, akaweka mipango kibao. Kumbe jamaa akatumwa, sisi hatukujua maskini. Lakini tulivyojaribu kupaza sauti wakatukataa, wakatukemea, wakasema hapana, kila mmoja anaokuja hiyo ni nzuri. Tulikemewa. Lakini bahati nzuri Mtanzania nimekuta naliongelea hilo. Mimi nimeliongea jana hilo kwamba walitupoteza. Watu wakaja na direction nzuri, tukasema ni hawa ni wenzetu, kumbe wanaenda kutupoteza. Sasa hivi Mtanzania yoyote, hali tulio nayo sasa hivi kwenye taifa letu ni mbaya. Acha pamoja na kutekwa, acha pamoja na kuuawa, hali tulio nayo, watu wanaongelea mafuta, ndiyo acha yapande hata yafike 10,000. Si mmetaka wenyewe? Mnakera. Mimi nasema hata simama azidi kuwatukana huyu mchawi, azidi kuwatukana wadhali.
Muone kwamba hamjamchagua na aongozi nyinyi, anaongoza jeshi la polisi na jeshi la wananchi ambao linaitwa wananchi waliopotea. Huyo mchawi ndiye anaowaongoza, na ndio maana nyie anatuona kama makapi tu. Kwani mmempa kura nyie, mmemchagua? Hata mafuta yakipanda mpaka shilingi 5,000, 6,000, utaumia wewe ambao uko ndani huko umelala tu, umeweka masikio yako kama usikii, alafu unasema
Miami, soma comment hapa chini. Miami, soma comment hapa chini.
Yaani wewe Boke wewe una akili, na wao mapolisi wa Tanzania na wenyewe hawana akili, ni wazembe, ni wavivu. Yaani mipolisi koliko watafute ukweli, na wenyewe ilivyokuwa mizembe mitaila inataka yani ukweli wa mteremko tu, ili mradi tu. Boke wewe una akili. Yaani unafungua kesi ambayo ushahidi huna, unafungua kesi ya uongo kwa roho mbaya zako tu za maajabu maajabu. Yaani una roho mbaya we dada, kama sura yako, una roho mbaya sana. Unamfungulia mtu kesi ya uongo na ushahidi wenyewe unajijua huna, unafungua kesi kubwa, unashindwa hata kutafuta kikesi ambacho kinaendana na huyo mtu. Yaani unafungua kesi ambayo inakushinda, unategemea sisi watu ambao tunapandisha live tunaongea huku, eti ndo unachukua pia haya maneno yetu unapeleka kule, unamuongezea kesi zaidi, eti kwamba hao ndo watu wake anashirikiana nao. Wapi? Where? Which? Malaya mbovu wewe, unashindwa kuosha uchi wako unaonuka huo ukauuza vizuri, unakaa una roho mbaya za kuangamiza wanadamu wenzako. Utateseka sana we mbwa we. Yaani wewe mpaka kizazi chako Mungu kashakilani kitatesekaga sana. Yaani unavomtesa huyo dada wa watu leo, na wewe mwenye miwani hapo kama matako ya Pididi utateseka sana Boke na kizazi chako. Unafungua likesi la uongo, ushahidi huna, unafungulia nini? Yaani unategemea ushahidi kwetu sisi ambao tunakaa tunaongea huku, ndio unategemea ushahidi kutoka kwetu sisi? Una akili kweli wewe? Na nyie mapolisi yenu acheni ufala. Acheni uzembe. Yaani vijineno neno ndo mnavichukulia, mnampachika mtu kesi. Mna upuuzi sana. Hii nchi hainaga haki hata kidogo. Ndo kitu ambacho kinatukera sisi wananchi. Kinatukera kwa sababu haina haki. Watu wanaletewa kesi za uongo uongo, kesi za maajabu, na nyinyi polisi mnapokea. Okay, kupokea sio shida, it is fine. Unaweza ukapokea. Kwa nini usitafute uchunguzi wa kweli? Kwa nini unatafuta vijiuchunguzi vya kizembezembe? Kwa sababu mimi naweza kusema huu ni uchunguzi wa kizembe wa kifala ambao una kichwa wala miguu. Uchunguzi wa maneno, uchunguzi wa maneno ni uchunguzi kweli? Haya, mmeambiwa mtu sijui ana msitu sijui ana nini. Au walosema wana msitu, wabebeni waambieni wakawapeleke kwenye huo msitu ambao ndo wanaosema sijui huo msitu ndo kuna watu huko sijui ndo wanafanya mazoezi. Mwambieni hao walioletea kesi wabebeni wawapeleke kwenye huo msitu, kama kweli hilo jambo wanalosema ni la kweli, na kama ni uongo, sheria kwanza zifate mkondo wake. Kuwe na haki kwa yule mtu ambaye anakuja kuleta pia kesi za uongo. Tendeni haki ili kusudi kukomesha huu ushenzi wa watu kuwa wananyegezaa huko na upuuzi wao, wanaamua kummalizia mtu maisha yake. Mtu kashajiona yeye magumu, linateseka, lina maisha yote lipolipo tu kama za mwamwa, linaamua kumtengenezea mtu maisha magumu.
Sikiliza. Samani kidogo, samani kidogo. Unaposema wasikilize, hawa wana muda wa kusikiliza wewe. Unaposema watende haki, hawa hawana uwezo wa kutenda haki. Yaani hakuna chochote, lazima utabandikiwa tu kesi za uongo, kwa sababu ndiyo maaskari wanaonyesha maaskari wabovu, ndivyo walivyo katika taifa hili.
Yaani mimi kitu ambacho nakiongelea hapa, ngoja nikuelekeze kakaangu. Yaani unaona jinsi hapa unavyoongea, tutawachinja, sijui tutawafanyeje. So, yani ndo wanabeba hapa, wanarekodi, wanaenda kupeleka mapolisi, unasikia wenzake kule wanamuongezea, wanabambika kesi, wanabambika kesi, aliyakuwa Boke eti Boke mamake, aliyakuwa Afrikana hayupo kwenye kujihusisha na vitu vyovyote vya wanaharakati.
Sijui kama unanielewa pointi yangu. Yaani hapo ukisema tunaongea yani hizo lugha ndo siku hizi hizo lugha ndo wanazozihitaji wakina Boki.
Ni mjue ninachokisema.
Yaani wakikusikia unaongea, oh, tunajua familia yako, tunajua nini, tunajua nini, yaani ndo wanachukua wanapeleka kule.
Sikiliza.
Shida anayo sasa hapa, shida atakayoendelea kuipata ni yeye kule Afrikana, hatotolewa. Ndo maana mi naongea hivyo ili kusudi angalia pointi za kuziongea.
Sasa samani okay. Mimi nimekuelewa kitu, lakini ananiongea ni mimi, sijaongelea kuhusu Afrikana. Na kama ulikuwa na tunasikilizana ni kwamba nimesema mimi Afrikana sifanye nini, simjui. Na kama yuko kwenye mlengo wa TFF, maana yake sasa wanapata triki kwamba sisi tuzimwe tusiongee jambo lolote. Kama tatizo limetokea kwa mtu mmoja ambaye sisi tunamkataa, mimi Afrikana simjui, ninasema mpaka sasa hivi, na Afrikana hawezi kufanya chochote kuhusu jambo lolote la TFF. Na TFF sio kikundi cha mtu. Kama wewe wao wanageuza maneno, si rekodi zipo ambazo tunasema warudie pale tuone kama kuna TFF imesimamia kwa mtu. Kama imesimamia kwa mtu na huyo mtu ndio anafadhili hilo kundi, mahakama ikachunguze huyu mtu, hivyo vikundi viko sehemu gani. Lakini kama tunaendelea kumtamka, kama tutazidi kumtamka, maana yake tunamwekea kifua kwamba sisi tunamjua.
Ehe, ndo hapo nilichokuwa nakiongea.
Mimi kwangu mimi simjui. Hii kesi haimuhusu, hayuko kwenye upande wa TFF. Hii ni chuki binafsi ambayo Bonke alihitaji au atafute watu wengi wa kumuunga mkono kwenye mambo yake ya kijinga. Watu wamekataa, kwa sababu sasa hivi Bonke karudi kwenye mambo ya uchi, mambo ya kuchamba chamba watu, wanakuja huku wanachukua maneno na kule kwenye nani, kwenye Discord. Muwe makini, muwe makini sana kwenye Discord. Mimi nimewasikiliza sana. Sasa sikia tu, nitaenda kule, naenda kusikiza, nitawaletea formation. Kuna watu mpaka sasa hivi wako kwenye Discord wanaenda kumpa taarifa Bonke. Muwe makini, watu wanaoingia sasa hivi muwe makini. Na tujifunze kusikiza sauti. Usije ukakaa hapo kasikia mtu. Mimi kama mimi Miami naongea sasa hivi. Naongea sasa hivi, lakini ninaweza nikaenda kwenye revu nyingine ukajikuta mimi nageuka naye aongea, anaenda kusema mimi naenda kule naungana nao bana, nawatia moto, lakini ndiyo njia kuja kuwakamata. Tuwe makini. Ninachokwambia hiki mimi nimepeleza, nimeona mara nyingi tangu tarehe 9 watu wameingia wengi, na hiki kinachokuja hiki wanataka kitulendi, tuondoke kwenye focus tunaokwenda nayo. Sisi tunauawa, sisi tunatekwa. Si bora huyu ambaye amekamatwa tunajua yuko mahakamani, lakini kuna watu wenye nguvu kubwa wametekwa, wapo hatujui wako wapi. Mimi sipendi sana kumuongelea Polepole. Kwa sababu gani? Polepole alikuwa ni miongoni wao, ni ndugu zake, ni marafiki, ni mtu aliyokuwa kwenye madaraka makubwa. Lakini leo Polepole yuko wapi? Haonekani. Tuende tuseme Polepole alikuwa kwenye TFF au kwa sababu TFF ilikuwa haijatangazwa? TFF ni chama cha wananchi wenyewe walioamua kutetea maslahi ya nchi yao. Ndio maana TFF hajabeba kichwa cha mtu. Watuonyeshe nembo yoyote iliyoandikwa kwamba hii TFF inadhaminiwa na mtu fulani, watuonyeshe. Yaani mimi ukitaka kuja kunishawishi ili nisiongee kuwa mimi lazima nitaua tu. Siui kwa sababu eti kwa sababu namtetea mtu fulani kakamatwa. Nikikamatwa mimi msiniseme, mkae kimya. Mimi ndio naosema. Mimi Miami ndio naosema. Ninasema kwa sababu gani? Nina maumivu. Nimeona ndugu zangu wamekufa, nisiongelee vifo vya ndugu zangu. Nimeona marafiki yangu wanatoka utumbo nje. Alafu leo niambie polisi wana maana kwangu? Bado watu wanapotea. Haki hakuna. Mahakamani hakuna haki. Kwa nini mtu asikamatwe akabandikiwa kesi za uongo? Leo tunamuona huyu leo kabandikiwa kesi za uongo. Kuna watu wamekamatwa tofauti kabisa na maandamano, wako ndani kwa kesi za uongo. Watu wamefungwa, wako ndani mpaka leo hawajahukumiwa. Singizio la uchochezi kabla hata uchaguzi hata kabla ya siku ya tarehe 29.
Ndugu, kama tunahitaji kupambana vita, tusikubali propaganda ambazo zinaingia leo kutuchanganya. Bonke kama Bonke ni mtu mdogo sana, tusimwogope. Bonke mtu mdogo. Bonke ni mtu mdogo. Bonke tukiamua kumsachi sisi sasa hivi tutamkamata. Yeye hayuko kuzimu bwana, yuko duniani. Mbona wao wanatutafuta? Mbona wao wanatutafuta? Huyu ni mtu mdogo, na sisi tuache kujichomesha, tunajichomesha. Hebu nenda kwenye page yangu, huwezi kunishika wewe. Mimi nasema mpaka sasa hivi hakuna mtu anaweza kunishika.
Sijui masikioni, sijui yani mjue tu kwamba mjiandae. Sisi yani ndio hivyo, kwanza hatutabiriki. Tushasema maandamano tarehe 7, lakini lazima mjue kwamba hatutabiriki, lolote lile linaweza likatokea. Mnapaswa mjue kwamba tumechoka, tunahitaji nchi yetu, tunahitaji haki zetu. Ndugu zetu waliokuwa wamechukuliwa bila hatia watoke. Wapo akina Polepole huko, watoeni. Kwa nini mnawaweka muda wote huu? Watoeni wakina Polepole. Mheshimiwa Tundu Lissu ameshinda kesi, kwa nini mnaendelea kumng'ang'ania? Mwachieni mzee watu akapate matibabu yake. Binti huyu mmemchukua juzi tu hapa Afrikana. Mwachieni binti huyo, hana kosa lolote. Kwa nini mnapenda kutungatunga vitu au mnasikiliza mavitu ya kuambiwa na waliokuja sijui kama kuna mtu kamleta au kamchomesha.
Tumia weekend.
Hebu tunaomba serikali mwachi tena, hatuombi, tunaamuru kwamba huyo Afrikana aachiwe. Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, mwachieni mzee wa watu kwanza, ni mgonjwa. Na ndo kwa sababu hizo na nyinginezo zingi tu nyingi tunasema kwamba ni lazima tutoke na tunaandaa maandamano makubwa sana ambayo hamjawahi kuyaona na hamtakaa mfikirie hivyo ambavyo mnafikiria. Na vile mnavyotufikiria kwamba oh, tumewazoea au kila siku wanapiga kelele sijui nini.
Kwa yule atakuwa South Africa.
Sasa this time jamani, hebu kaeni kwanza muone basi. This time tunawaambia subirini, lakini tupo, tunakuja, maandamano makubwa sana tunaandaa, tunakuja barabarani. Naomba niachie maiki kwa mtu mwingine ili aweze kuendeleza ili gurudumu, ila tunakuja.
Vila Mtole, sijui karibu.
Basi ni mtu tu kujenga chake. So ulikuwa unasema unafungwa miaka mingapi? 3, 5 years.
Vila Mtole karibu. Eh?
Na huyo atakuwa ndio hiyo imeisha political career yake.
Vila. Jamani, okay, asante. Nimemshusha. Kuna hapa na request ya Tundu Lissu. Toa kibora umekuja uongeongee kidogo hapo nipo na Toa karibu. Tundu Lissu.
Asanteni, habari zenu, mko poa?
Na tuko poa, karibu.
Okay.
Nasuasua hata kwa chakula.
Pale Tanzania lete baba, pale Tanzania lete baba.
Quality yake. Angetuachia tu fresh.
Bimsumi kachukuliwa anapelekwa Mirembe, hospitali ya ugonjwa wa akili Mirembe anapelekwa ili kuangaliwa. Ni baada ya kusema lita moja ya mafuta Marekani ni dola 8,000. Sasa wameamua wampeleke Mirembe wakamwangalie huyu mtu yuko sawa. Sasa Samia sijui sasa, wanasema akiwa hayuko sawa itabidi aresign, aache uraisi amkabidhi kijiti Nchimbi.
Kwambia hakuna mtihani hapa. Mbaya sana.
Lakini Watanzania hatutaki, tunataka wote waondoke. Lakini hilo ndo liliopo.
Aha.
Bimsumi anapelekwa Mirembe akaangaliwe yuko sawa au fyuzi mbili zimeungua kichwani, manake sio kawaida. Lita moja ni dola 8,000. Themanini kidogo, kuna kikaratasi nimepenyezewa hapa. Ni dola 800, ni dola 800, ni dola 800. Ni dola 800. Msije mkaandika tena. Ni dola 800, ni dola 800. Samia. Manake unachamba, manake hapo ulipochamba pia ni mavi. Manake ondoka tu hapo.
Wewe nini usikii mpaka unyongwe, uondoke tu hapo Bimsumi. Huyu mama sio kama tunamkataa kwa Uzanzibari wake. Huyu mama ni mwizi, huyu ni mwizi, na kwamba ni mwizi tutamwita tu ni mwizi. Huyu mama sio kama tunamkataa kwa dini yake Uislamu, no. Huyu mama tunamkataa kwa wizi wake. Fanyeni mwachie Tundu Lissu hapo, tule raha bwana. Tumemmisi Tundu Lissu bwana. Samia na genge lako la uhuni, fanyeni mumtoe Tundu Lissu na Polepole mwachie, acheni kuwatesa bwana. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni.
Asante sana Tuaka, asante sana jamani. Kama kuna mtu anataka kuongea, naomba ashe maiki. Kama hamna mtu anayeongea basi tupumzike, maana ni vibaya sana kulazimisha watu waongee wakati bado hawajajipanga, maybe mmechoka. Na kama kuna mtu anataka kupanda juu atume request. Asante Tundu Lissu kwa ua. Na kama kuna mtu anataka kupanda juu atume request hapo, tupande. Tumeni request, tumeni request jamani.
Constable Kenya